So baada ya kujua hata maybe meneja ndo ame unfollow Zuchu, wewe unajua Zuchu umeishi naye miaka mingi as a dancer, ushirikiano, kwa nini usingechukua opportunity tena ya kumfollow back?
No, unajua nyie guys, mama nipa wakati mgumu. No, mi sio kwamba nina beef na Zuchu. Sijai kuwa na beef na Zuchu. And Zuchu anajua. Sijai kuwa na beef naye. Nyimbo yake nitacheza chochote kile. Atakaponihitaji kazini nitafanya, nitaenda kazini. Asiponihitaji it's okay. Nitamfollow. Of course mimi na follow wasanii ambao yule ni familia yangu, ni part of my family pia.
Yeah.
Unaniweka wakati mgumu lakini.
Mimi nikaona why mmeishi vizuri, umemunfollow Zuchu. Ndio Zuchu amefollow sijui watu 10, sijui watu ameunfollow watu wengi sana. Yaani watu wengi mno hadi mume wake amemunfollow.
Yeah.
Lakini nikasema yeah, Zuchu amefollow tu yaani watu wachache sana.
Kumbe.
So nikasema huyu ni dansa wake, wameishi vizuri, why amemunfollow? Au kwa sababu tena sio official.
Hapana, ilitokea tu bahati mbaya. Meneja wangu chunga.
Okay, tunarudi kwa Zuchu. Zuchu huyo. Zuchu juzi aliposti picha, alicomment kwa Ashurei na akasema yeye sasa hivi ndo dansa namba 1 wa kike ambaye anafanya vizuri, hawezi kukompea na mtu yoyote. Kwa wewe mtazamo wako, kile ambacho nakisema Zuchu ni msanii mkubwa, ana experience ya madansa, amefanya kazi na madansa wengi. Kile ambacho nakisema Zuchu, wewe unaweka maoni gani? Kweli Ashurei ndo anaongoza sasa hivi kwa kufanya vizuri kwa madansa wa kike?
Hongera zako Ashurei. Kumbe ameandikiwa hivyo?
Yeah.
Hongera sana Ashurei. Keep it up, niwe ni chakarikaji. Hongera zako. Kwa madensa wa kike maybe kama msanii yeye ni amemzoea sana Ashurei. Anajua Ashurei anafanya nini hichi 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 hichi. Anajua Ashurei anapambana vipi. Of course Ashurei ni mpambanaji sana. Anajua. Kwa hiyo yeye aliona kama ndi the best. Although kuna wengine pia, lakini keep it up, shout out Ashurei. Yeah.
Yeah. Tunaona Ashurei anafanya vizuri ndio, lakini hapa katikati Mbosso amembua kipaji ambacho pia kinafanya vizuri.
Queen.
Queen bonge la dada, kuna kina Angel miaka nenda miaka rudi, kuna wewe hapo mwenyewe Karen unafanya vizuri sana na watu wengi wanakuona sana. Kuna wengi sana kina Zoa, kina Baby Drama, tunaweka wote, tukikutoa wewe sababu wewe pia the best, unaweza kujitaja wewe. Baby Drama, Angel Nyigu, Ashurei, kina Queen. Wewe kwa sasa hivi kwa hii tasnia inavyoenda, huyu dancer alivyokuwa, unamwona nani the best sasa hivi? Ukimweka hapo hakuna mtu wa kumlinganisha.
Angel Nyigu.
Kwa nini? Kwa sababu ni rafiki yako.
No. Ukiachilia sio mbali ya rafiki. Tuongee uasilia wa ukweli sasa. Anayepeperusha bendera ni Angel. Of course.
Vigezo gani umevizingatia? Kwa sababu tunaona
Angel anasafiri nchi mbalimbali. Angel ana promote muziki wa singeli kuweka level juu. Angel anaenda kufundisha maklasi ya watu huko, anaweza collaborate na watu wengine wa nje, anafanya nao kazi vizuri na anaipeperusha vizuri. Yuko nominated sana nje na hiyo inajulikana na inafahamika. Sijaona msanii wa kike, I mean hata dancers ni wasanii pia. Sijaona dancers wa kike ambaye anaye link up na Angel. Sijaona bado.
Angel amekuwa akitajwa, watu wengi choice yao kwanza ni Angel. Sasa hapa namtoa Angel, namweka Baby Drama, namweka Queen, bonge la dada. Hapo wewe unapita na nani?
Yaani unajua na vitu vingine hiyo no comment.
No, unataja yule mtu ambaye unaona yeye anafanya vizuri.
No comment.
Yaani wote wanafanya vizuri.
Okay. Hichi nitakujibu. Queen anafanya vizuri. Drama anafanya vizuri. Drama of course, Baby Drama sasa hivi ni DJ. Ni dancer na ni DJ. So kote kote yupo. Ila anayefanya vizuri kwa sasa hivi it's not a trend, bonge la dada.
Tukitoa trending, kunajua trend inakuja inapotea, lakini kwenye huu uhalisia kama tunavyomweka Angel Nyigu. Angel Nyigu.
Drama. Baby Drama anafanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Dance sasa hivi ni kama biashara. Najua ni biashara yako na imekupa mafanikio za hasara. Labda unaweza kutaja dance imekupa nini tokea uanza kudance way back mpaka sasa hivi. Kitu gani hiki ukikiangalia unasema hii kazi imenipatia hiki kitu?
Sijui nisemaje. Kuna kitu nataka kiongea hichi. Dancing ni pesa. Usidharau kazi ya mtu, of course. Lakini kusema kwamba hii hela imefanya hiki hiki hiki, hela ambayo ilonifanya mpaka ni yani nikasema hii nitanunua, nilisemaga nitanunuaga simu ilivyotoka iPhone 16. Nitanunua. Ilikuwa tulivyosafiri na Zuchu. Zuchu alitulipa malipo ambayo mimi nimeshangaa. Ni makubwa zaidi ya makubwa makubwa makubwa. So nikasema nikitoka hapa nitaenda kununua simu 16. Yani no kutopa, kununua. Yes.
So utajaribu kucalculate iPhone 16 ni shilingi ngapi, utajua Zuchu aliwalipa shilingi ngapi.
We jamani.
Yeah.
Hapana, ni zaidi ya iPhone 16. Kusema ukweli, amelipa vizuri. Na nikisema wasanii wanaolipa vizuri, labda kwa sababu nilikuwa among of the family, alinipa vizuri sana. Zuchu analipa vizuri sana sana sana, na value madancer sana.
Okay. Una nini labda cha kukuza katika tasnia yako ya dance as wewe kuwa kimataifa? Kama unavyosema Nyigu ana classes dancers, ana vitu vingi, anapeperusha bendera. Wewe sasa kama wewe, nini utafanya ili kufika huko kwa Nyigu kwa staili yako, au hata kuliko au hata kumpita Nyigu? Wewe kama wewe umejipangaje?
Mimi nimejipanga kitofauti zaidi. Sitaki kusema mengi, lakini itabidi tu niongee kitu kwamba nimejipanga kitofauti right now, na ndio maana nikaandika new beginning. Nimejipanga kitofauti. Let's see. Utaona. You will see. Ilikuwa trending, now not trending. Ilikuwa exclusive, now not exclusive. Itakuwa ni secret na mtaona. Yeah.
Watu wengi wanatamani kuingia katika hii tasnia ya kudancing, kwa sasa watoto wa kike na wa kiume. Unawashauri nini kabla ya kujiingiza katika dancing? Wewe kama tunaweza kusema mtu ambaye upo kwa muda mrefu katika hii tasnia.
Wafanye mazoezi. Amapiano sio kwamba ndo unajua sasa hivi madensa wengi wanashajua mapiano, unajua kabisa nimeshajua kila kitu. Tufanye mazoezi. Madensa tufanye mazoezi. Mazoezi ni muhimu. Ukitaka kuingia kwenye dance, mazoezi ni muhimu.
Chochote ambacho nataka kushare kwa mashabiki zako ambao wanaenda kukutazama kupitia A Digital.
Thank you. Although mimi ni Karenito, okay. I mean Karen, aka Karenito, ndo niko hapa. Nimesharudi nchini. So tegemea mazuri kutoka kwangu, na wa invite wale ambao beginner.